Yangu mzima wa afya kabisa. Bana, kama ambavyo unafahamu katika game la muziki bwana, Bongo Flava Tanzania kuna mambo mengi sana. Lakini huwa tukizungumzia katika upande wa muziki, kutokana tuko na mtu ambaye anaujua muziki ndani, lakini pia ni shabiki mkubwa sana wa Bongo Flava. Tunaweza tukazungumza pia hata nje ya maana, tukizungumzia wasanii wetu lazima tuweze kuwagusia kwa namna moja ama nyingine katika uhusika wao kuwepo nje na kupenetrate kwa hapa na pale. Kuna mambo mengi sana nadhani huwa yanajitokeza, lakini leo bwana tuna issue kubwa sana kuzungumza na Abikubanga, miongoni mwa wazee wa fans kwa moja ama nyingine, mashabiki ama ni shabiki wa Konde Gang, Dam Dam, Indaki Indaki. Sasa tunafahamu kwamba hivi karibuni, ni jana naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine Harmonize na Rayvanny baada ya miaka mingi sana kuweza kukaa kimya pasipo kuweza kufanya collab, ameweza kutuletea Sensema. Sasa kuna mengi ambayo ameweza kujitokeza. Tuko na Abikubanga, nadhani tutakwenda kupata mambo mengi hapo ulipo. Usisahau kuweza kusubscribe na kutani on notification, mambo yatakuwa poa kabisa. Mzee baba, kama kawaida.
Yes. Alhamdulillah, niambie.
Ah, fresh kinyonge sana. Vipi Sensema haija penetrate penyewe panapohitajika?
Ah, Sensema imefika mzee wangu.
Eh?
Ngoma imeanza kuhiti tokea juzi kabla ngoma haijatoka.
Tokea juzi.
Ngoma imechafua mtandao tokea juzi mzee wangu.
Eh, noma sana.
Noma sana.
Noma sana. Kabla hujafika huko, kwanza nataka tuzungumze kitu fulani. Unajua kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mliandaliwa, mlikusanywa, mkapewa 200, 300 kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Kulikuwa na press wewe Mr Pimbi, lakini pamoja na Ustaz Juma na Musoma. Connection ilikujaje mpaka mkaa vile yani mka link up na kuweza kufanya yale ambayo mmeweza kufanya kwa siku?
Ah, lile wazo kwanza limeanzia kwa Ustaz Juma. Ustaz Juma ndo alikuwa ana issue ya press, lakini mwisho wa siku akaona nikifanya press mimi kama mimi tu peke yangu haitakaa vizuri zaidi, wakati kuna mashabiki wenzangu wa Konde Gang ambao na wenyewe wana support Konde Gang kindakindaki kabisa hiyo, umeshaona bana. Akanivutia uzi mimi, akamvutia uzi na Pimbi, akatukutanisha, akamwambia mimi na jambo langu moja mbili tatu, lakini nataka tuwe pamoja, yani tuoneshe ushikamano kwamba bana watu wa Konde Gang kumbe pia wanapendana, wana uwezo wa kukaa pamoja, wakajadiliana, wakabadilishana mawazo moja mbili tatu, umeshanielewa. Ya, kwa hiyo akatupigia simu, tukaenda tukakutana. Akasema basi poa, kesho wanangu tu tukiamshe, tupige place kwa sababu Harmonize amezindua album ya MS album aliyomwimbia Mama Samia.
Yes.
Lakini hakuna mtu yoyote ambaye ameiongelea ile album, umeshanielewa? Na hakuna kitu chochote ambacho kimeendelea tena baada ya album kutoka. Sasa ukiangalia Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana, umeshanielewa, amesupport muziki wa Bongo Flava kwa namna moja au nyingine.
Yes.
Umeshanielewa? Na sisi ni wajibu wetu kama mashabiki kumsifia kitu ambacho amekifanya pia.
Kulipa kipaumbele.
Umenielewa? Kulipa kipaumbele, ndio maana tukaona bora tufanye press kwa ajili ya kufanya hicho kitu ya.
Sawa sawa. Na unahisi ni kwa nini haikuongelewa kama ambavyo umeweza kuzungumza hapa? Nimenote kitu fulani kwamba alizani kama watu walikuwa hakuna aliyejitokeza kuizungumzia mpaka yeye mkaamua fulani kuja na mpango wa press na nini kwamba album haina power.
Ah, of course ile sio album ya kibiashara, ndio kitu ambacho watu wanashindwa kutofautisha. Ile album ni kama zawadi, ni kama gift ambayo Harmonize ameiandaa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya rais wetu pia. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo album ile haiwezi kuwa na challenge kama wanavyofikiria watu. Ujue watu wanafikiria ile album kama ilivyokuwa Afro East au ilivyokuwa album zingine ambazo zimepita za Konde Boy, no. Ile album ameiandaa kwenye mfumo rasmi kwa ajili ya kwenda kumpa zawadi mama. Umeshanielewa? Kwa mazuri ambayo ameyafanya. Na hata si mashabiki wa Konde Gang, lakini mashabiki wa Bongo Flava kwa ujumla tumesupport kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Umeshanielewa? Ya kumwimbia Mheshimiwa Rais nyimbo ambazo hazipungui 10 ni kitu kikubwa sana. Umeshanielewa? Dogo amejitoa, ameamua kuonesha uzalendo na nini vitu kama hivyo. Ukiangalia Mheshimiwa Rais kweli anafanya poa, umeelewa? Tunaishi tuna amani ya kutosha, umeshanielewa? Lakini pia tuna uhuru wa kuongea kama hivi, umeshanielewa? Mashabiki tu kitu tunaweza tukaita place, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo hata sisi pia tunamfurahia rais wetu ambaye tuko naye madarakani. Kwa hiyo tukaona sio kweli bana, ngoja tuite place kwa ajili ya kumpongeza Harmonize, lakini pia kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kitu ambacho amekifanya, hujua haijai kutokea Mheshimiwa Rais ambaye yupo madarakani akaenda kwenye tukio la msanii kama vile ilivyotokea kwenye uzinduzi labda wa album, umeshanielewa? Uzinduzi wa aina yoyote. Sababu kuna watu wanasema kwanza Harmonize alianza Mr. Two sijui, lakini Mr. Two yeye alizindua kitabu, akuzindua album. Alafu Mr. Two yeye alimwalika Mheshimiwa Rais kama mwanasiasa mwenzake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alienda pale kama kwa mwanasiasa mwenzake. Umeshanielewa? Hakwenda kama Mr. Two ni msanii.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tukio limekuwa la kutisha sana kwa Harmonize kwa sababu ndiyo mtu wa kwanza kufanya hilo tukio.
Ndio maana sisi tuko na sio kweli bana, kama mashabiki lazima tusupport hiki kitu, lazima tukipigie kelele. Yeah, kwa sababu ni kitu kikubwa sana yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mmekaa kikao kizito kwa ajili ya Komasava kuiangusha chini, kuhakikisha kwamba Harmonize na album yake inakwenda mbio mbio, kwa maana kwamba mliona upepo wa Komasava unakuja kwa kasi zaidi kuliko album ya Harmonize. Na ukweli kuhusiana na hilo?
Yaani mimi sijaelewa Komasava inafanya vizuri wapi? Yaani mimi unajua watu wakiniambia Komasava inafanya vizuri, mimi leo toka nimeamka bro sijasikia Komasava. Believe or not, na sehemu zote ninazozunguka yani sijasikia Komasava. Kwa hiyo sielewi inafanya vizuri wapi.
Kwenye Instagram ni kiperuzi kidogo.
Sasa hivi ukiingia Instagram mwanangu ni sensea tu, sensema si sensema. Kila unakopita babu ni sensema. Kila unakopita ni sensema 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 sensema, ni mpaka imekuwa sasa Instagram mwenyewe ni sensema tu sasa. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo sioni kama eti kuna sababu yoyote ya kusema sisi tufanye kile kitu kwa sababu ya Komasava, hapana. Wewe umeshakuona wapi msanii anatoka hapa anaenda nchi za nje? Anaenda kufanya promotion mwenyewe, anaingia club baada ya club, na maana ni kama club tour. Nyimbo yache iende yenyewe, si itafika huko, wewe unaamini ngoma uliyofanya? Kwa nini unaenda club baada ya club, unawatumia watu hela, unaenda wafanye challenge, wafanye nini? Umeshanielewa? Nyimbo kali hayo hivyo bana. Nyimbo kali.
Promo.
Ah, sasa promo unaweza kuipa
Mbona ninyi mmekaa place? Wana Konde mmekaa place kuipa promo album. Kama ndo njia album moja imeweza
Sisi hatujaipa promo album. Sisi tulichokifanya pale ni kumsifia Mheshimiwa Rais alichokifanya, yani kuisupport Bongo Flava kwa namna ambayo ameisupport vile, kwa sababu pale inawapa value wasanii wote, sio Harmonize, kwamba hawa wasanii kumbe tusiwachukulie poa. Umeshanielewa? Mpaka marais kumbe wanawaangalia wa watu, umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tumeenda kumsifia Mheshimiwa Rais kitu alichokifanya, amesupport Bongo Flava kwa kiasi kikubwa sana. Umeshanielewa? Ndio kitu ambacho sisi tumekifanya pale. Lakini pia kumsifia Harmonize kwa wazo ambalo amelitoa kwamba nitengeneze album ya kumsifia Mheshimiwa Rais. Basi hatujaenda kuipa promo album. Umeshaelewa? Na wala hatujaenda kuiua Komasava. Komasava imeshakufa siku nyingi ndugu yangu. Mbona Komasava ishauliwa na disconnect mzee? Muda sana ishazikwa mzee, tushaisahau hiyo ngoma.
Okay. Sawa. Kuna baadhi ya watu wakamchomekea Pimbi pale kwamba ni mnafiki sana. Kwa nini leo anamzungumzia Harmonize vile wakati kipindi cha nyuma alikuwa anamponda zaidi? Hii kwanza kwa upande wako wewe ulipoanza kuona Pimbi anamsifia Harmonize, ulichukuliaje?
Kwanza mimi nataka watu wote tukiwezekana wamsifie Harmonize. Na mimi siwezi kumzuia shabiki asimsupport Harmonize eti kwa sababu mara ya kwanza alikuwa upande fulani. Hata dini watu wanabadilisha bro. Itakuwa ushabiki tu wa muziki. Mtu anabadilisha dini, anatoka kwenye Uislamu anaenda kwenye Kristo. Yeye mwenyewe amekaa ameona madubwana anamuingia akilini, kaona sio kweli bana. Kila akikaa anaona madubwana anazidi kumuingia tu akilini, anaona sio kweli bana. Kwa ameamua kuchange upepo, alafu isitoshe content ndo content. Yeah, nafikiri unalijua mwenyewe mpaka umechoma mafuta kwa umenifuata mimi hapa ndugu yangu. Unaamini kabisa kwamba content ndio content.
Yeah. Ile ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana na Mr. Pimbi.
Yeah, tulikuwa tunazungumza before, tushakutana, tushakuzungumza hata ile kwenye uzinduzi wa, kama unakumbuka Konde alirudi na tuzo tatu.
Yes, okay.
Kama unakumbuka tulikuwa wote na Mr. Pimbi.
Rayvanny pia. Ile siku ambayo pia Rayvanny alienda
Rayvanny alikuja Konde Village pale kuja kufuata tuzo yake, lakini mimi na Mr. Pimbi tumeanzia airport. Tulikuwa wote tokea airport tukaungana mpaka tukafika Konde Village, kukaa kuna party usiku, akaja na Rayvanny pia kuja kuchukua tuzo yake. Kwa hiyo ni watu ambao tusha join before kufanya ile kitu cha juzi.
Sawa sawa. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba mambo ni mengi sana.